Umejiconnect na Pastor Samson ya kuondosha ulionayo au umeleta mwili tu? Hatuna shida na mwili wako, tuna shida na roho yako. Palipo na hazina yako ndio palipo na moyo wako. Watu wameacha mioyo huko kwa kina Kalmansila, kwa kina nani, kina wamekuja wameleta miili hapa. Shida sio mwili, roho inatakiwa. Roho yako inatakiwa. Roho yako sio mwili. Umetolea kule kwa kina fulani, sawa, toa. Lakini baada ya kuhama huko, hama na vitu vyako na moyo wako. Hamishia hapa, tukuhudumie hapa. Chanzo cha mwili kufunction ni roho. Roho ikiumia na mwili unaumia. Ndani pakipona na nje pana pona. Mwambie mume wako nisamehe mama, samahani mzee. Ninakutolea mfano tu. Haleluya. Haleluya. Moyo wako ukiponywa na mwili utasmile. Roho ikiugua na mwili unayomba. Umeacha moyo wako umetuletea mwili. Haleluya. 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 Anachowahi shetani kama sio vitu vinne ni vitu vitatu. Ufahamu. Adumbukia kwenye store. Akishaingia kwenye store anakubeba. Ngoja nikuoneshe Warumi 10:17 inasemaje? Inasemaje? Inasemaje?